Watatu ambao wanasumbua sasa hivi katika ulimwengu. Mimi na wewe, ili tuingie peponi, lazima tuwajue maadui hao. Inawezekana moja ya maadui wapo humu humu msikitini, unaacha kusikiliza hutuba, unalala, na maana yule adui anakumeng'enya hapo hapo ulipo. Adui wa kwanza ni nafsi, na nafsi ilifananishwa na kitu kule. Adui wa pili ni dunia, na adui wa tatu ni shaitani. Sasa basi, hivi vitu vyote mwanadamu kwake yeye ni muhimu, kasoro shaitani peke yake. Dunia kwako ni muhimu, na unaambiwa uitafute dunia, uishi katika dunia kama kuwa katika dunia kama unaishi milele, lakini kuwa katika dunia kama unakufa kesho. Itafute dunia, la tansa nasibaka mina dunia. Lakini dunia ambayo ina vishawishi, dunia ambayo inakutoa katika mfumo na ndo adui kwako. Lakini kuna kitu kinaitwa nafsi, adui wako wa pili. Nafsi ni matokeo ya matamanio, ambacho ni kitu kidogo sana, kinakaa katika moyo. Moyo ni mkubwa kuliko nafsi. Nafsi ikiharibika inakwenda kutengeneza virus katika mwili mzima. Kwanza inakwenda kupampu moyo, moyo upokee majambo ambayo si sahihi. Mmoja alisema katika wanachuoni wakubwa, alqalbu markazu istiqbali al-ashyai wa hifdhiha, fa idha istaqbala shay'an mukhawifa ta'alat nabidhatu, wa idha istaqbala shay'an muudhiya tanazalat nabidhatu. Moyo ambao ukipokea wale virus ambao wanatengeneza nafsi, sasa ule moyo unapokea, ukipokea kitu kibaya moyo unaogopa, matokeo yake presha inapanda. Utasikia na presha ya kupanda, wewe mpelekeni hospitali. Ukipokea kitu ambacho kinaudhi, mapigo ya moyo yanashuka, mpeni kahawa, huyo presha yake imeshuka. Chanzo ni nini? Nafsi. Nafsi inakwenda kukutengenezea wewe hikdi, ambaye ndo virus mkubwa. Waswahili wanaita nongwa. Mtu akiwa na nongwa ameshapata virus ambaye atakwenda sasa kutengeneza virus wengine ambao wanakwenda kuharibu moyo. Kitazalika kiburi, kitazalika hasadi, jubni, sijui nini, yani vitu kibao vinakwenda kutengenezwa na nini? Nafsi. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani akatahadharisha akasema, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Anasema ama yule ambaye akaogopa makamu ya Mola wake akaikataza nafsi yake kuacha matamanio, hakika pepo ndio itakuwa mafikio yake. Kwa hiyo nafsi ni zao dogo la matamanio. Mtu ili afaulu anatakiwa hawa maadui awaelewe. Sasa wewe mwenyewe adui wa kwanza ambaye unaye katika mwili wako ambaye ni nafsi, haujamuweza, anakuja na adui wengine, sheitani, adui wa nje. Sasa yeye ndo anakuletea vishawishi mbalimbali, mara kamari, unavuta tu mikeka, masala ya kubeti, na mwezi wa Ramadhani sasa anakushawishi sasa, tuko pamoja katika vitu vingine ambavyo si halali. Nafsi, na nafsi hii ina vigao, kuna nafsi amara, kuna nafsi lawama, kuna nafsi mutmaina, kuna nafsi, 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 nafsi. Sasa maadui hawa matatu, dunia, nafsi pamoja na sheitani, lazima ukabiliane nao. Na huyu sheitani ndo adui mkubwa, lakini mwezi wa Ramadhani unaokuja huu atakuwa anafungiwa, unapambana wewe na dunia pamoja na nafsi yako. Mwenyezi Mungu atubariki,